Na ndugu mtazamaji, karibu katika mwendelezo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Natumai una afya njema kabisa. Kwa siku ya leo nataka nikuelekeze vyakula ambavyo ni maalum kwa ajili ya mtu mwenye goita. Goita ama tunaita rovu kwa Kiswahili. Kama una shida hiyo ama una tatizo hilo, kuna vitu ama kuna vyakula ambavyo inatakiwa uvitumie sana, na kuna vyakula ambavyo utakiwi kabisa kutumia ambavyo leo hii naenda kukuelekeza. Tatizo la goita inaweza ikatokana na upungufu wa iodine, yani madini joto katika mwili wako, na wakati mwingine inaweza kusababishwa na matatizo kwenye tezi ambayo inajulikana kama hypothyroidism ama hyperthyroidism. Kwa hivyo kuna ile ya kushuka na ya kupanda, vyote hivyo huweza kupelekea tatizo la goita. Na group la kwanza ni group la vyakula vyenye iodine kwa kiasi chake, yani madini joto. Hapo unaweza ukatumia chumvi ambayo imeongezwa iodine. Hii inaweza ikasaidia sana. Lakini group la pili ni pamoja na mazao kutoka baharini. Mfano mwani ama simos ni nzuri sana kwa tatizo hili, ila umakini inahitajika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo usitumie tumie tu mwani ili mradi una tatizo la goita kwamba umepata mwani. Ndio ina madini ya iodine kwa kiasi kikubwa, lakini ukitumia kuna namna ambavyo nitakuwa uitumie kwa kufata utaalamu ama ushauri kwa yule anayejua, na iwe imesafishwa vizuri hiyo mwani. Ni sasa na mtu ambaye ana pressure alafu anatumia mwani kwa pupa, inaweza isiwe salama, kwa sababu kama mwani haijasafishwa vizuri basi itapandisha pressure yako. Kwa hiyo inaweza kapelekea shida kwenye pressure. Lakini group lingine ni pamoja na samaki kutoka baharini ama samaki ya maji chumvi. Kuna baadhi ya samaki ingawa zinakuwa na mercury kwa kiasi kikubwa, inaweza ikawa ikaleta shida kwa baadhi ya watu. Na kundi la pili ni pamoja na vyakula vyenye selenium pamoja na zinki kwa kiasi kikubwa. Katika kundi hili unaweza ukatumia mchanganyiko wa mbegu mbegu. Unaweza ukachukua walnut, apricot, korosho, mbegu za alizeti, mbegu za maboga tunaita squash seed au pumpkin seed. Lakini pia unaweza ukachukua na ufuta, unaweza ukachukua flax seed ukavichanganya vyote kwa pamoja, alafu ukatengeneza vizuri. Hii Erastobe Food Product tunaiandaa vizuri sana, na hiyo uweze ukapika uji, unaweka kwenye uji wako, yani inakuwa ni lishe ya kuongezea kwenye uji, aidha unaweza ukalamba tu. Kwa hivyo ni nzuri sana kwa sababu kuna selenium pamoja na zinki na madini mengine ambayo inaenda kusaidia tatizo la goita kukaa vizuri, pamoja na magonjwa mengine kama tezi dume na mfumo wa uzazi kwa mwanamke na mwanaume pia. Na kundi lingine ni pamoja na mboga ambazo haziwezi kuzuia iodine katika mwili wako. Kumbuka kuna mboga ambazo ukizitumia sana inazuia ufyonzaji wa iodine katika mwili wako. Hivyo ni vizuri ukawa selective, ukajua ni mboga zipi zinazonifaa. Mfano hapa unaweza ukatumia mchicha ni nzuri, tembele ni nzuri, unaweza ukatumia sukuma wiki pia ni nzuri, na mboga zingine ambazo haziwezi kuzuia madini joto katika mwili wako. Na zile mboga ambazo zinazuia iodine au ambazo hazitakiwi kwa mtu mwenye goita kama kisamvu pamoja na cabbage hutakiwi kutumia. Matunda aina zote unaruhusiwa kutumia kama maembe, machungwa, mapera. Tumia hayo matunda, itakusaidia sana kuimarisha hata kinga zako. Sasa kuna mchanganyiko wa juice moja nzuri. Inatakiwa uchukue juice ya carrot alafu ukachukua na boga nyama yake. Kwa hiyo unazichanganya pamoja, unasaga vizuri, unachuja, unapata juice. Angalau unaweza ukapata nusu lita kwa siku. Inaweza ikafaa kwa tatizo la goita. Hebu sasa tuangalie vyakula vya kuacha. Kuna vyakula ambavyo hutakiwi kutumia kama una tatizo la goita. Hizi ni pamoja na zile mboga zenye goitrogens. Hizi hutakiwi kutumia kwa sababu goitrogens huzuia ufyonzaji wa madini iodine au madini joto katika mwili wako. Kwa hivyo inaweza kapelekea tatizo zaidi, na hasa kama hazijapikwa vizuri. Mfano cabbage. Cabbage sio nzuri sana, kisamvu sio nzuri sana kwa tatizo hili. Jamii za broccoli, cauliflower ni mboga nzuri sana especially kwa mtu mwenye tatizo la hata vidonda vya tumbo au saratani ya utumbo. Lakini kwa mtu mwenye goita basi nitakuwa makini zaidi. Kama utakuwa hujaelewa basi unaweza ukanipigia simu ili nikuelekeze vizuri zaidi. Lakini pia spinach hutakiwi kutumia, soya na bidhaa zake, yani soya na product zake.
Kwa mfano maziwa ya soya, nyama ya soya, hutakiwi kutumia kwa mtu ambaye ana tatizo la goita. Na kundi lingine pamoja na vyakula vya gluten, yani vyakula ambavyo vina gundi vyenye gluten kwa kiasi kikubwa. Hii ni aina ya protini, mfano inapatikana sana kwenye ngano, jamii za ngano. Ngano usipendelee kutumia sana kama una shida ya goita, pamoja na produkti zake, yani na jamii zake au vile vitu ambavyo vinatengenezwa kutokana na ngano. Mfano ngano iliyosafishwa sio nzuri sana kwa tatizo hili. Group lingine pamoja na vyakula ambavyo vimekaangizwa sana. Hivi vyakula hutakiwi kutumia kwa sababu inaweza isiwe salama sana kwa tatizo hilo. Na kama una shida ya goita, epukana na matumizi ya chai kwa kiasi kikubwa. Mfano matumizi ya kahawa. Kahawa ina kafeini ambayo sio nzuri sana kwa tatizo hili. Lakini utumie mitishamba ambayo ni nzuri, mfano majani ya mlonge na mbegu zake ni nzuri sana kwa tatizo la goita, kwa mtu mwenye tatizo la goita. Lakini pia unaweza ukachukua majani ya ndimu pamoja na majani ya papai ukachemsha kwa pamoja, alafu ukatumia kama chai yako asubuhi na jioni, basi itakusaidia sana. Na kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nilikuwa nakuelekeza vyakula ambavyo inatakiwa atumie yule mtu mwenye tatizo la goita na vitu ambavyo inatakiwa aviepuke, akae navyo mbali. Nafikiri umejifunza. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.